Watu 90 wanashukiwa kuhusika katika ghasia za ubaguzi wa raia wa kigeni nchini humo wamekamatwa.
Watu hao wanashukiwa kuzua vurugu, kuwashambulia na pia kuharibu mali ya raia hao wa kigeni katika jiji la Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini ameshtumu mashambulizi hayo.
Juhudi za polisi kutawanya makundi ya watu ambao walikuwa wakiharibu mali, kuvunja na kuteketeza maduka yanayodhaniwa kumilikiwa na watu wenye asili ya kigeni Afrika Kusini. Ulikuwa usiku wa pili mfululizo kwa raia wa kigeni nchini humo kushambuliwa na kuhangaishwa na makundi ya raia wa Afrika Kusini wanaowataka kuondoka. Kufikia sasa polisi wamewakamata zaidi ya watu 90 katika maeneo matatu yaliyoathirika pakubwa na ghasia hizo. Polisi wanaendelea kupiga doria katika mitaa ya Johannesburg na Pretoria huku ghasia hizo zikiingia siku yake ya tatu leo. Maduka mengi yaliyomilikiwa na raia wa kigeni yaliyoponea kuporwa yamesalia kufungwa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameshutumu mashambulizi hayo na kusema kuwa hayakubaliki nchini Afrika Kusini.
Now I'd like to condemn the violence that has been spreading around a number of provinces in our country in the strongest terms. The attacks on people who run businesses from foreign nationals is something that's totally unacceptable. It's something that we cannot allow to happen in South Africa.
Taifa la Afrika Kusini limekumbwa na visa kadhaa vya ubaguzi mamboleo ambapo raia wa kigeni huhangaishwa na hata kuuawa na raia wa Afrika Kusini wanaodai wanapokonywa fursa za kazi.